Tia nazi kwenye nani, kwenye beseni, sabuni. Ah.
Hey!
Mbona kufua nazi?
Mwanangu nazi.
Tani.
Yaani mimi nakwambia huko tunakuelekea, yule mnampeleka Mirembe sasa hivi, wasubiri, mtaona matokeo yake.
Ngoja mume wake akija niongee naye, nimwambie kabisa ampeleke akanga.
Anafua, ona anavyo
Ngoja sasa mimi nimjaribu.
chokoze ifi yako.
Ngoja nimchokoze. Wifikai, njoo nikusaidie.
Sitaki kelele.
Simama kwanza. Simama. Hivi sasa tunaenda wapi?
Sio mbali, kama dakika 20 tunafika sasa hivi, jikaze.
Ndio maana nilikwambia tuchukue bodaboda. Mambo gani ya kutembezana? Nafika huko mimi nimechoka, afu ukiangalia mimi hapa nilivyo.
Ndio nasema punguzeni, fanyeni mazoezi watu wanene, mazoezi muhimu. Hapo mbali tu ndio jikaze, tushikabu tunafika. Jamani. Bado kidogo dakika 20 tu ni hapo, nyanyuka tu sio mbali.
Hivyo unaujua mwendo wa dakika 20?
Ndio maana fanyeni mazoezi twende sio mbali, bado dakika 20 tu sio mbali, tujitahidi tutafika sasa hivi mama. Wewe naye twende.
Mimi niachie.
Haya, haya. Ka leo nalo. Twende.
Kisichokuhusu kisikusumbue, kaburangani.
Mbona kazi ipo?
Haya, Jeba kapatikana. Mume wangu mimi mbona anaenda kula vya nazi leo? Anaenda kula vya
Kashamaliza.
Mbona walina?
Changamka basi. Twende karibu tunafika.
Jamani, mimi naona nimechoka. Ai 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 ai. Ego mawe, ego mawe, ngonzi zaenda kunyia moyo. Zaenda kumponza na shene mperege yake ya kuponza. Ai! Ai! Tindi shubira banaruga koti.
Sasa nini sababu dakika 20 tufike? Mbona hivi hapo unala kitu gani sasa eh?
Umesema bado dakika 20. Sasa naomba unipe dakika 5. Walau nilale usingizi wa dakika 5. Na tukifika naomba unipe dakika 10 za kulala. Nipumzike ili nipate nguvu za kufanya. Tofauti napo hamna kitu, siwezi kufanya chochote.
Hey, nikufika nikupe dakika 10 tena upumzike.
Ndio.
Na mimi kwa wateja gengeni. Sababu niliishi kabisa.
Watu wanene bora hata modo. Bora nipate modo. Hata wewe modo sasa tushafika nishamaliza nisharudi. Mimi bora niailishe.
Wala hata hujanikomoa. Kwa namna hii hata mimi nimegairi. Kwa kuchoka huku naweza nikaenda kufanya nini? Siwezi.
Basi tuondoke. Nyanyuka. Hapa nyanyuka bana.
Ai.
Miti
Tinka ikizeo.
juu huku unaweza kusikia kaanguka lete nikakuacha hapa. Unajua kuna wale wa kijani wale wanang'ata.
Yaani hata kupumzika sijapumzika.
Twende tunapumzika kwenu.
Subiri kwanza.
Anjo. Ngoja si ndio ingia hapa kwenye.
Subiri kwanza.
Ka. Unaambiwa mbaula na kisunzuki. Hey, ka.
Subiri.
Ha. Wewe unakula nini?
Em niache.
Magimbi. Ka. Haya. Ngoja.
Em nipe.
Nakuvesha.
Unajifanya unajua mapenzi huku unanitembeza kwa mguu. Acha nijifunge.
Jifunge. Twende. Turudi. Jamani. Unaweza kunibeba ni juu?
Hivyo unatimaa mkue. Mimi nakwambia nimechoka afu unaniambia nikubebe.
Kumbe mwitika kwenu mimi nakwenda kutesti. No, unakangia wanafunzi wakipita wanunue.
Ndio.
Sasa siza nikwambie kitu. Nilikwambia kwa mwezi bei gani vile?
Uliniambia 10,000.
10,000. Sasa sikiza nikwambie kitu. Ile eneo mimi namiliki mwenyewe. Sasa sikiza kwa makini. Mimi hapa utafanya bure. Eh? Kila kitu hapa bure. Hapa mimi ukitaka viazi nitakuwa nakupona, unaminya minya unakangea nini? Ngano nitakuwa nakununulia. Mimi nataka kitu kimoja tu. Utakuwa ulipe hata kudusi situke. Nataka kunitando ukanipe. Sasa hivi wateja wamepungua.
Sijakuelewa. Tumalizane nini?
Jamani mama usiki. Ukanipe chochote hicho. Newe nini?
Mimi mwenzio naogopa.
Unaogopa nini mkubwa? Eh? Unaogopa nini? Eh?
Mimi mwenzio naogopa.
Wewe nawe, wewe ndio mnakosa vitu vizuri nyinyi. Hebu twendege kwanza huku. Dakika 5 tu. Alafu wateja sasa hata hakuna hata wateja sasa hivi. Njoo basi na wewe naye njoo.
Chaku! We Chaku!
Eh! Eh!
We Chaku!
Eh, shemeji.
Jamani, unafanya nini muda wote? Nilikuwa hapa nakuita.
Nilikuwa napanga panga vidagadaga vizuri.
Wacha kuuza vitu vya kimaskini, wewe unauza nyama. Sasa mimi nikae wapi? Au nikae hapa?
Tusimame tu. Unafanya mazoezi. Mtoto anafanya mazoezi anakuwa anabinuka sarakasi.
Yaani naona kama vile niongee kwa kukaa jamani. Mimi siwezi kusimama, mimba yenyewe iko kwenye kitovu.
Basi ngoja tukae wote.
Yaani nimekuja kulalamikia jamani. Yaani Jeba sasa hivi amebadilika. Yaani mfano kama jana. Yaani Jeba aliambia nipike na nini nifue nazi nipike ubwabwa. Akaenda kumwambia mke mdogo. Nikaenda kupika ubwabwa akauacha kwenye sahani. Yaani nakwambia Jeba amebadilika. Ana mapenzi ya dhati nakwambia. Huwezi amini. Yaani Jeba amekuwa kama vile sijui ni maraya. Yule mwanamke alikuwa anazini naye. Nilikuwa namvumilia. Ameamua kumleta huko ndani. Amemwacha huku. Watu wenyewe hawaeleweki. Dada yake ananitesa jamani. Yaani nasema mzee Chaku bora mweke jikoni.
Subiri kwanza. Sikuelewi. Wali unatia ndimu uje kupika au unatia limao? Maana sikuelewi unaongea kachalani.
Yaani jana alipopika ubwabwa, akawa ameniambia nipike ule ubwabwa, nikaenda kufua na nazi. Nilipomaliza kuufua, nikauweka pale ndani. Alivyokuja ana shukurani. Yaani nakuwa kama vile haeleweki. Anamnunulia yule nguo zote.
Hebu ngoja kwanza. Tatizo wali au nguo au akupendi Jeba?
Yaani amelala mwenyewe usiku wa manane namfuata. Wakati daktari sema mtoto inabidi tumwekee masikio, mtoto aongezewe na mikono. Lakini yeye unamwambia ajali. Eti anahesabu siku 6 za kulala kule.
Njoo mara moja.
Kwani kuna nini?
Mimi nakuita, Kaisiki ana uchungu.
Huyo hawana uchungu kweli au ajifanyisha huyo? Maana huyo afanya makusudi muda mwingine huyo.
Wewe hapo umelala na huo mchepuko wako. Ina maana binti yangu kama sipo, sinapitia magumu. Hebu utoke mara moja na uje.
Ama huyo hawana uchungu kweli huyo.
Mwanamke wako wewe unamjua tabia zake. Tulale, achana naye bwana.
We mkwe.
Pengine hawana uchungu kweli.
Kila.
Twende tufanye kumwangalia bwana.
Mimi siendi.
Pengine hawana uchungu kweli huyo.
Siendi bwana, mimi wewe nenda. Mimi siendi, nenda. Wewe unamjua mwanamke wako dakika mbili mbili tunaweza tukakosana huko. Wewe nenda.
Tutafanya kumsaidia wadai.
Mimi siendi. Mwanamke wako akirudi hivi dakika mbili hapa tunaweza tukagombana kwa mimi sitaki, wewe nenda.
Tutafanya msaidia.
Nenda bwana wewe. Wewe unajua kabisa mwanamke wako dakika mbili mbele. Wewe nenda mkamalizane wenyewe.
Nimerudi kwa ajili yako. Pesa tujamaliza. Unaonaje tufanye? Hutaki. Taratibu. Utulie. Mimi nimemaliza. Utulie na taratibu. Kama vyombo.
Eti bwana.
Nini?
Hapana lolote la maana.
Nini?
Hapana pa uchungu wala pa utamu. Hayo unajua watu waleta visa tu.
Sisi pia binti zake
Dale. Hapa akaita mbuzi yoyote hapana paiti kuitikia wala nini.
Bwana achana nao. Tulale, usiniambie habari zake.
Wewe mchepuko. Wewe mchepuko, wewe mfanya kazi. Wewe Chazi.
Ayo unasemaje?
Yaani nakuita tu kama saa matatu.
Umeshaniita nimekuja, niambia unachoniitia.
Jamani. Hapa unaona naendelea na zoezi la usafi, nilikuwa nasugua hapa maji hayapiti. Kwani naweka matambara humu mpaka nimeshindwa kufanya usafi. Unaona usafi unavyonihangaisha.
Tangu nimefika hapa mimi sijawahi kuingia kwenye mzunguko hata siku moja.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba una mimba?
Hiyo haikuhusu.
Kwa hiyo sasa kumbe nimegundua Jeba alifunga ndoa jamani na hicho kitoto cha humo tumboni. Kwa hiyo amefunga ndoa na watu wawili, si ndio maana yake?
Jibu unalo wewe.
Si kama yeye kamefunga ndoa na baba yake.
Usione nimekaa kimya ukafikiri na kuogopa. Usiniambie maneno ya kipumbavu.
Jamani mama.
Maneno shuka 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 Wewe
Mama, mama, mama. Mama, mama.
wewe. Niachie, nini?
Wewe.
Mwangalie vile. Mkanye hiyo takataka yako hiyo. Mfunze adabu mtoto wako, nitakuja kumuumiza.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sijui kulea?
Hujui kulea na umfunze adabu mtoto wako.
Unanifundisha namna ya kumlea binti yangu?
Na nitamfumua, umemwona anachokifanya?
Naomba unisikilize.
Kize we binti. Kwa hiyo wewe kumpiga huyu binti amefanya kosa gani?
Aha, ongea na mtoto wako. Ongea na mtoto wako asiongee maneno ya dharau kwa watu. Kwanza shoga yeye na huyo atakaye kuja kuzaa kwenye hicho kitoto niwashe, niwashe.
Nitakuwasha mpumbavu mkubwa wewe. Nitakuwasha.
Wanda wewe nitakufumua.
Nini?
Sikuogopi wewe wala mtoto wako. Naweza nikawachakaza hapa hivi viku mnajiona kwa taarifa yenu.
Subutu uone. Unaweza kumuita mjukuu wangu shoga?
Niwashe. Ah, imekuuma eh? Ndio ilivyoniuma mimi alivyoniambia eti kama nimezaa mtoto nina mimba na baba mtoto wa kiume shoga. Inauma, mpunguzie maneno yenu makali ya kishenzi shenzi mwe mnaambiana wenyewe mtu na mama yake. Nianza na mwanao.
Unaanzaje kumpiga binti yangu?
Ha.
Unajua nimemzaa kwa uchungu huyu. Unajua nimeenda leba, nimebeba mimba miezi 9.
Kuna mtu aliyozaa kwa miezi 8, miezi 7.
No Katoliki.
Mwenyewe.
Nanzali no mwana.
Mwenyewe na ukoo wako.
Yaani kana kiburi kama kana kiwanja hapa.
Hivi wewe hujui kama mimi huyu binti nilivunja rekodi Bukoba, nikamzalia kwenye hospitali kubwa, hospitali za gharama.
Eh?
Madaktari kumi kumi, manesi wananiangalia, wananipetipeti kama mtoto mdogo. Hapo unakuja kumpiga binti yangu, unainua mkono, wewe unaanzaje wewe?
Una adabu wewe na mtoto wako, na ndio maana kalisi tabia mbaya.
Usiniambie ujinga, nitakuacha.
Wewe nipige nitamfumua mtoto wako.
Subutu, subutu.
Nitamuumiza mimi.
Mguse uone.
Mwangalie shetani wa blue wewe.
Mguse uone, nakwambia huyu hapa mguse.
Tampiga huyu.
Mguse huyu hapa.
Nitavunja hii takataka.
Simama hapa binti yangu.
Hii mtoto mtanipa kesi.
Simama hapa.
Nakwambia hii kesi mnanipa.
Naomba unisikilize.
He.
Binti yangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Nimerudi, nitapambania ndoa yako mpaka huyu mbuzi ataondoka.
Mbuzi wewe na huyo kiumbe chako. Mimi sina, niwashe.
Nitakuwasha mpumbavu. Sikilize.
He.
Binti yangu, nimerudi na nimejipanga.
La.
Nimesema hawa na mama mkwe wake nitawaonyesha. Huyu binti hamtamtia mkono tena kumpiga. Haijalishi atasema maneno mangapi. Nije nisikie mtu anainua mkono kumpiga binti yangu, nitampambania mpaka ndoa yake ikae sawa, na wewe mchepuko utaondoka.
Wafu ukome. Mimi sio mchepuko, ningekuwa mchepuko nisingeolewa.
Na
Ndio maana nimeolewa nikaekwa ndani, uchepuko ulipita nyuma. Sasa hivi ni mke halali, mpo.
umeolewa. Umeolewa.
Koma.
Naita ndoa, ndoa maifuti.
Maifuti ya nyoko.
Ya nyoko ya bibi yako.
We mama wewe.
Mkosa adabu wewe.
Wewe mama, ndio maana mtoto wako naye anakosa adabu kwa ujinga wako.
Wewe una adabu.
Kuwa na adabu na mtoto ashike adabu yake.
Hem, twende.
Waone vile.
Ekamba anake ya chifera.
Mwenyewe.
Uje urudie. Na kwanza usafi hatufanyi.
Waone vile. Msifanye.
Kafanyi wewe mwenyewe kutaka sifa.
Nafanya kwani bei gani mimi kufanya usafi?
Yaani mabi mdogo kutaka sifa.
Kwenda wewe usafi.
Kama unatafuta sifa fanya.
Usafi mimi nafanya, nyinyi hamwezi kufanya usafi kwa sababu uchafu ni jadi yenu.
Usizingue.
Na mimi nadeki humu kwa sababu anakuja kuoga mume wangu na mimi naoga, sijazoea uchafu mpo. Na ndio maana kanioa, mmezidi uchafu wewe na mtoto wake. Na ndio maana ukaolewa mke wa pili kwa uchafu wako. Wewe na huyo mama yako waone ovyo, waangalie mama mtu mzima lakini unashinda kumfundisha adabu mtoto wako. Mimi namnyoosha hiyo takataka yako na hiyo shoga iliyoko kwenye tumbo lake. Shenzi. Angalia kwanza unadeki nini, hata sabuni hamna humu chooni.
Shem, nimekuja bwana. Maana nimeona message yako hapo umeniambia nije, ndo nimekuja.
Kwanza nashukuru vifika. Kweli shemeji unanikubali wito wangu. Kwanza kabla yote. Jamaa yupo.
Eh, mume wangu nimemwacha kalala.
Sasa nisikize kwa makini shemeji. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Akili yako yote ihamishie hapa. Usiwaze kitu kingine.
Ndio.
Unamjua Manyama?